Kama ni mara yako ya kwanza pengine kunisikia, panaitwa DjGeric kutoka Geric Media Live, na mambo machache sana ninayo hapa ambayo hayatachukua sana muda wako, ni matatu, lakini nimeamua kuyatoa leo kwa sababu tarehe kama ya leo mwaka 2017 ndo siku ambayo nilianza kudili na maisha complete independent, yani ile kujitegemea completely in everything. Kwa hiyo kupitia pale nikaifanya kama zile hustling, maisha ambayo nayaishi na vitu ambavyo nakutana navyo nivifanye kama shule, na by that time nilikuwa niko Moshi. Kwa hiyo kuanzia mwaka 2017 mpaka leo, you can count how many years, ni 5 years kamili. Kwa hiyo miaka 5 ambayo tayari nimeitumia katika harakati za maisha ambayo nilifanya kama shule, leo ndo siku ambayo mimi nimegraduate, I can say. Na nimeamua kusema kwamba nimegraduate kwa sababu tayari nimeona nimekutana na vitu ambavyo vinakuwa vinajirudia rudia, ambao sasa vina mark kwamba haya ndo maisha halisi ya binadamu. Kwa hiyo kupitia hapo kuna vitu vitatu ambavyo naona if we consider them na tukaifanyia kazi kwa usahihi kabisa, basi maisha yetu ya kila mtu yanakuwa yako sawa, yani yako standard normal. Kwa hiyo vitu hivyo vitatu ni pengine kwako unaweza ukavichukulia as normal things na havina umuhimu sana pengine basing on your criteria zako za kuishi na nini, lakini these for me I found them like they are major one. Kitu cha kwanza ni kuhakikisha unadili na afya yako, yani kwamba make sure kwamba afya yako iko smart, kwa sababu chochote kile ambacho unakifanya, iwe kwa kuongea, kuperform, wherever, kufikiria, kuamua, ni kwa sababu afya yako inahusika, na afya ikiwa iko salama, the rest become the history. Shaona? Kwa hiyo afya ni kama basic need ya kufanya wewe uendelee kuperform chochote unachokifanya. Kwa hiyo we need to deal much na afya zetu. Hiyo ni cha kwanza. Cha pili, kwa wale sasa ambao wamefanikiwa pia kuwa kwenye mahusiano, nikimaanisha mahusiano ya kimapenzi, you just have someone una date naye, una mpenzi, una mke, una mme, ni kitu cha msingi pia cha kuzingatia kwamba hakikisha kwamba mna play smart, you don't need to quarrel, msigombane au usije ukafika mahali ukadamage yale mahusiano yako. Ni kitu cha msingi kwa sababu kinatoa nafasi ya kutuliza brain na kufanya akili iweze kufikiria tu kwa usahihi wakati wa kuamua baadhi ya mambo mengine. Na ikitokea ukakikosa kile kitu, as a normal human being, bado unaweza ukawa hauko stable kifikra, kisaikolojia, kwa sababu kuna vitu utavikosa. Kwa hiyo tunahitaji mahusiano, lakini pia tunahitaji kuplay nao smart, kuyalinda yasiwe damaged. If you're a player, play. Lakini kama una mahusiano yako ambayo you think haya ni mahusiano ambayo unaheshimu and you think uliyachagua kwa usahihi kabisa, you need to live with that guy, play it smart. And the third, which is also I find it more than major than the rest, ni kwamba tunahitaji kuwa na management nzuri sana na kuzingatia vitu vinavyotuingizia sisi kipato, nikimaanisha pesa. Una mchongo ambao unakuingizia pesa, umeajiriwa, umejiajiri, una mission towns, you need to respect them na kuplay nazo smart pia, kwa sababu almost 90% ya maisha ya binadamu, nikizungumzia wa Kitanzania, pesa ina play asilimia kama hizo 80 kwenye mfumo mzima wa maisha ya mtu binafsi. Kwa hiyo hivi vitu vitatu ni vitu ambavyo vimekuwa vikijirudia. Unaenda unafika hapa unaona this kinafanana hiki, kinafanana. Kwa hiyo I just want to share them with you. Pengine kuna kitu unaweza ukakizingatia ukakitoa kwenye mfumo wa maisha yako ukakiweka kikakaa sawa, kikasababisha you jump from the position ambayo upo kwenda kwenye position nyingine ambayo upo. Na kwa kumaliza kabisa, nipende kuwashukuru baadhi ya watu ambao kwa upekee kabisa wamekuwa ni sehemu ya darasa langu mimi kwenye hii miaka 5 yote ambao nimekuwa nikiishi na kufanya baadhi ya vitu. So I was learning kutokea pia kwa watu wengine, wamenisupport, wamenipa funzo na nini. So nitawataja, ila sina maana kwamba nitakayeanza naye ndo wa kwanza kwa umuhimu au nitakayemaliza naye ndo wa mwisho kwa umuhimu. I'm just remembering the names and then giving them out. Unaona? Kuna mtu anaitwa Avit Kandubuka, kuna mtu anaitwa David Kulwa, tuna mtu anaitwa Ali Msuya, au Emmanuel Msuya, lakini pia kuna mtu anaitwa Antonia Peter, kuna mtu anaitwa Jovin Lawrence, kuna mtu anaitwa Lisara, kuna mtu anaitwa Petronila Kayenzi, kuna mtu anaitwa Tavian Nzema, kuna mtu anaitwa Edison Gerson, kutoka Singida kabisa kule. Kwa hiyo na wengine wengi sana. Kuna mtu anaitwa Kelvin Bebwa, wherever you are. Kuna watu ambao they have played a lot kunifundisha mimi vitu ambavyo pengine niko aware navyo. So With this minutes ambazo umeweza kusikiza hii clip hii hapa, I hope there is something you have got na vitu vingine vikaenda sawa. Kwa hii mimi nimeitoa, wala sidhani kama inahitaji mjadala, you whether receive it or not. Hii ni graduation yangu and I thought with this one, if it goes to people, for me it's okay. I love you. Bye bye. See you.